Ni Dunia Digital Update. Kaa karibu sana na chaneli yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Usiache kusubscribe, ku like, kushare na comment ili unapata update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Bwana, taarifa kubwa kabisa ya huzuni ambayo imetufikia jioni ya leo ni juu ya kifo cha msanii mkongwe wa filamu nchini Mzee Hashim Kambi ambaye amefariki dunia leo tarehe 27, ambapo taarifa kamili za kifo chake zimethibitishwa jioni ya leo na kwenye taarifa ambazo zimetolewa kwa niaba ya msemaji ambaye amezungumza, ambaye ni msemaji wa shirikisho la filamu nchini Coleta Raymond, amezungumza na kusema kwamba taarifa za kifo chake ni zimetokea leo jioni ya leo, ambapo ni kama nusu saa tu hivi ameingia kutoka Dar es Salaam alipokuwa ametoka Tabora kikazi, na aliporejea moja kwa moja alielekea kwenye kazi nyingine ambapo alizidiwa na kukimbizwa katika hospitali, alikimbizwa hospitalini ambapo umauti ulimkuta. Inaelezwa kuwa mzee huyu alikuwa amesafiri kutokea Tabora na kurudi Dar, na baada ya kufika Dar akatakiwa kufanya ama alikuwa na kazi nyingine ambayo alikuwa anakwenda kuifanya. Hali yake ikawa sio nzuri, ndipo ambapo alimkimbiza hospitalini pale Sinza ambapo umauti ulimkuta. Chanzo kamili sasa cha kifo cha mzee Hashim Kambi inasemekana kwamba amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa sukari. Chanzo kamili cha kifo cha mzee Hashim Kambi ni ugonjwa wa pressure ambao pia umekuwa ukimsumbua na pia alikuwa akisumbuliwa na sukari, ambapo pia ameeleza kuwa shirikisho linaendelea kufanya utaratibu wa kukutana ili kuanza kufanya taratibu za mazishi. Mzee Hashim Kambi anafariki leo ikiwa pia kuna taarifa za kifo cha msanii wa Bongo Flava Spark ambaye naye amefariki siku ya leo. Kwa hiyo imekuwa ni matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika ama yamekuwa yakitokea kwa siku ya leo, na moja ya watu pia ambao wametoa pole zao Nifa naye pia kupitia ukurasa wa Instagram pia naye ameshare akasema alimjua tangu mtoto. Mzee Hashim Kambi ni mmoja wa waigizaji wa Kongo ambao wamekuwa wakifanya kazi ya sanaa kwa muda mrefu na wana mashabiki wengi sana. Amekuwa akiigiza tangu kipindi cha Kaole Sanaa Group, kipindi cha enzi za marehemu Kanumba, ameigiza na kina Ray Kigosi na wasanii wengi wengi tu wa Kaole ambao wengi wao tumemjua kupitia kazi hii ya sanaa. Sasa kupitia peji mbalimbali za wasanii ama watu maarufu wameguswa na kifo hiki akiwemo MC Garabia ambaye ameandika, "Mzee Hashim Kambi, asante kwa huduma yako, pigo jingine kwenye tasnia, rest in peace." Lakini Stella Mbugi pia amereact kwa kilio, Nifa naye kama ambavyo nimekuambia, na watu wengi wakina Remy Garis nao wameonyesha kuguswa na kifo cha mzee Hashim Kambi. Mnyaru wa Kariakoo pia na wengine wengi wameonyesha kuguswa na kifo cha mzee Hashim Kambi. Na ninavyozungumza hapa, msikilizaji wa Dunia Digital, watu mbalimbali wakiwa wamekusanyika pale katika hospitali ya Sinza pale Sinza kwa ajili ya kuangalia namna gani ama kitu gani kinaendelea, ambapo mzee Hashim Kambi amefia hapo katika hospitali ya Miko iliyoko Sinza jijini Dar es Salaam. Hizi ni update kutoka Dunia Digital. Kubwa zaidi tumekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili unapata update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital.